Bana, mambo ni aje? Mambo ni vipi? Pasaje Sultan Mitimingi TV. Nachokusini kitu kimoja tu, hakikisha unagusa button nyekundu iliyoandikwa neno subscribe, kuhakikisha tunakuwa mwanafamilia wa Sultan Mitimingi TV na kuhakikisha unaenda kupata update zote kutoka kwetu. Unaweza kutufollow kwenye page ya Instagram, tunatumia @SultanMitimingiTV. Unaweza kunifollow kwenye page ya Instagram, natumia Geoffrey_Gamba au Gamba Boy. Bana, nataka nikusogezee story moja inayozidi kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Tunaamini mwaka 2019 ni mwaka ambao umeisha na tumeona wasanii wakifanya vizuri sana, na tulichokishuhudia kitu cha kwanza ni baada ya tu ya Harmonize kwenda kutumbuiza kwenye hafla iliyofanyika na kukaribishwa akiwepo Mheshimiwa Rais John Joseph Pombe Magufuli, na Harmonize alitumbuiza nyimbo yake inaitwa Magufuli ya kumpongeza Magufuli kwa kazi anayoifanya. Na baada ya hapo Mheshimiwa Magufuli alisema anawishi siku moja kumuona Harmonize akiwania kuwa mbunge wa Tandahimba kwa sababu tu ni kijana anajituma na anafanya vitu vizuri. Tukarudi kwenye miaka 10 ya Diamond Platnumz iliyofanyika Kigoma, na Diamond alimuita Babu Tale kwenye happy birthday yake, akasema anawishi siku moja kumuona Babu Tale akiwa ni mbunge popote pale, ama kwa Morogoro ama popote pale, kwa sababu kama kaweza kuongoza WCB na mpaka Diamond kufika hapo, hawezi kushindwa kuiongoza kwa Morogoro ama kuongoza wananchi, kwa sababu tu akamsifia Babu Tale ni mtu mwenye hekima. Sasa tukarudi bana kwa mwanadada Shishi Baby, Shishi Trump. Kwa mwaka 2020 haja uacha salama. Shishi Baby na mekani yake ile ile ya kuwania ubunge. Je, tukiona kama wasanii wamekuwa wengi sana wakiamini kuwania ubunge ama kuwa nafasi kubwa kwenye jamii kuweza kuwasaidia wananchi wanaoongoza. Sasa Shilole ameweza kupost picha Instagram na kuandika, mimi ni Igunga, Igunga ndo mimi. Siku zote ninachokifanya huwa kiko ndani ya Igunga, ninapotembea huwa natembea na Igunga ndani ya moyo wangu. Igunga mpya inajengwa na sisi wana Igunga, na natarajia kuwa mbunge wa Igunga, ila bila support yenu siwezi kuhakikisha kuwa mbunge. Bila nyinyi mimi siwezi kuwa mbunge. Nahitaji support yenu. Afu akaweka emoji za asante. Hiyo ilikuwa ni posti ya Shilole ambayo aliweza kuipost kwenye page yake ya Instagram. Sasa watu wakaja bana wakacomment wakasema, da, mziki Shilole umemshinda mara nini, anataka aende kwenye siasa. Lakini Shilole amekuwa ni msanii ambaye anakuwa na mwanaharakati, anafanya kazi nyingi sana na hategemei mziki tu, na tushaona watu viongozi washa kumpongeza licha akiwemo Mheshimiwa Rais na Hamisi Gwangala wamekuwa wakimpongeza sana kwa sababu ni mwanamke ama msanii anayefanya vitu vya tofauti kwenye jamii sana. Amekuwa akipongezwa mara kwa mara. Bana, si nataka tujue kweli Harmonize atagombea ubunge ama Babu Tale atagombea ubunge? Je, na Shilole atagombea ubunge? Mwaka ndo tushauanza. Mwezi wa 9 kila kitu kitakuwa wazi, tutajua ni wasanii wapi wanawania kugombea ubunge. Na chokusi, hakikisha una subscribe channel ya Sultan Mitimingi TV kuhakikisha unapata update zote na habari zote. Unaweza kunifollow kwenye page ya Instagram, natumia Geoffrey Gamba au Gamba Boy. Asante.